Habari wapendwa, karibuni tena kwenye channel hii ya Naima Creation. Leo tutajifunza jinsi ya kukata na kushona design mpya ya gauni. Jinsi ya kukata design hii mpya ya gauni tutakata kama ifuatavyo.
Tutaanza na kukata kipande cha juu. Kwanza utakunja mara mbili, na baada ya kukunja kitambaa chako mara mbili utapima nusu inchi. Hii ni kwa ajili ya kuja kugeuzia. Kwa hiyo baada ya kupima nusu inchi utanyoosha mstari, na baada ya hapo utaendelea na vipimo vingine. Kwa hiyo kwa upande wa mbele utaacha inchi 4 kwa sababu hii tunatoa inchi 4, na baada hapo utapima kwenye kifua, ambao kifua kwa hapa ni inchi 9 kwa sababu kifua chake mzunguko ni inchi 36. Kwa hiyo kutoka kwenye bega hadi kwenye kifua ni inchi 9. Baada hapo utapima kutoka kwenye bega hadi chini ya ziwa ambao ni inchi 12, na unapopima hakikisha unatoa inchi 4 juu. Baada hapo utanyoosha mstari, na kwa upande wa urefu wa hafu yetu ni inchi 16. Na baada ya kumaliza hapo utapima inchi 4. Kwa hiyo inchi 4 hii ndo tutakuja kutumia kwa ajili ya kuweka mikanda. Bega yetu ni inchi 7.5 kama unavyoiona, kama utapima kwa kutumia bega, lakini hapa tunataka hii 7.5 tusiifate kwa sababu tukisema tunaweka 7.5, kwa hiyo ile mikanda yetu itakuja hadi mwisho wa mabega. Kwa hiyo hapa tutapima inchi za dati, ambao dati hapa tutapima inchi 4. Dati yake kutoka chuchu moja hadi chuchu nyingine ni inchi 3.5, tutaongeza na nusu inchi, ndio hiyo inchi 4. Baada hapo tutakuja kwenye kifua na tutaweka inchi za kifua ambao ni inchi 9, 36 ukigawanya kwa 4 utapata inchi 9. Baada hapo utanyoosha mstari kama hivyo, na baada ya kumaliza hapo sasa utaweka inchi za mzunguko wa tumbo, ambao mzunguko wa tumbo kwa hapa ni inchi 25, ukigawanya kwa 4 utapata 6.25. Na baada ya kumaliza hapo utatoa shape yako ya hafu yako kama hivi ambavyo unaniona mimi natoa. Kwa hiyo hiyo inchi 6.25 utakwenda nayo hadi mwisho wa hafu yetu na kunyoosha mstari kama hivi ambavyo unaniona. Baada ya hapo utaweka inchi za dati. Kwa hapa kutoka nyonyo moja hadi nyonyo nyingine ni inchi 6. Kwa kugawanya kwa 2 utapata inchi 3, na tutaongeza robo ili iwe inchi 3.25. Kwa hiyo hapa utapima inchi 3.25, na inchi 3 hii na robo utakwenda nayo hadi kwenye kifua. Baada ya hapo utaweka upana wa dati. Upana wa dati tutapima nusu inchi kwa nusu inchi, na baada hapo utatoa shape ya dati kama hivi ambavyo unaniona mimi natoa, ndivyo ambavyo utatoa. Baada ya kumaliza kutoa shape ya dati, tutazirejesha inchi za dati ambao ni inchi 1 na nusu inchi kwa ajili ya kushonea, na tutakuja kwenye chini ya ziwa tutapima inchi 1, na tutakuja kwenye kifua tutapima inchi 1 kama hivyo, na baada hapo utaunganisha mistari yako kama hivi ambavyo unaniona mimi nafanya. Kwa hiyo baada ya kumaliza hapo, kinachofuata kwenye mkono huku tutaongeza kama nusu inchi au robo kwa ajili ya kuja kushonea. Kwa hiyo utaongeza kama hivi, na baada ya kumaliza hapo utakuwa umemaliza kupima hafu yako. Kwa kinachofuata sasa utakata hafu yako kama hivi ambavyo unaniona mimi nakata. Kabla ya kukata, tunatakiwa tuweke alama sehemu ambayo tutaweka mikanda. Kwa sehemu ambayo tutaweka mikanda tutafata dati ya chini, kwa utanyoosha mstari kama hivi, ule mstari wa kati. Na baada ya kunyoosha mstari kama hivi, kinachofuata utachukua kipande chako kama hivi na kukata kidogo ili kuweka alama wakati unapokuja kuweka mikanda yako uweze kujua wapi pa kuweka mikanda. Na baada ya hapo utakata hafu yako.
Baada ya kumaliza kukata hafu yetu itaonekana kama hivi. Utashikilia sehemu ya kati ya dati na kuweka alama. Tunaweka alama kwa sababu dati inakuwa upande wa kulia na kushoto. Kwa baada hapo utafunua kipande chako kama hivi ambavyo unaniona mimi nafanya, na baada hapo utanyoosha mstari katikati pale ambapo umeweka alama na kunyoosha mstari wako wa kifua ili uweze kuona dati kwa upande wa pili inaishia wapi. Kwa utanyosha mstari kama hivyo na utaweka alama kati kama hivyo ambavyo unaniona mimi naweka, na baada hapo utakuja utapima tena nusu inchi pande zote mbili kama hivi. Na baada ya kumaliza hapo utatoa shape ya dati yako kama hivi ambavyo unaniona mimi natoa. Kwa baada ya kumaliza hapo tayari utakuwa umemaliza kipande chako cha juu au hafu yetu ya juu tayari itakuwa imemaliza. Kwa baada ya kumaliza kukata hafu yetu tutakuwa na mikanda hii ambayo ndio itakuwa kamba zetu, na baada hapo tutakuwa na kigeuzio ambacho kitakuwa upana inchi 1, na kwa upande wa zile kamba za juu upana vile vile ni inchi 1. Kwa upana inchi 1 na kwa upande urefu utapima wowote, na hiki inchi 1.5 ni cha kuwekea vile vya kushikilia kamba. Kwa urefu pia utakuwa urefu unaohitaji mwenyewe. Baada ya kumaliza hapo tunakuja kukata half ya chini ile ya kuunganisha na half ya juu. Kwa upande wa hapa nitakata half ya solo toboa, na half hii unatakiwa uikate kama hivi. Unatakiwa uchukue mzunguko wako wa tumbo uzidishe mara mbili, na baada hapo kwa sababu hii ni solo utagawanya kwa 6.28 ni solo toboa. Kwa upande wangu mimi urefu wake ni 15 na robo kama unavyoziona, na kwa upande wa kipenyo chetu tutapima inchi 6 na robo kama unavyoziona. Kwako mimi ni inchi 6 na robo, kwako wewe utapima inchi zako wewe. Kwa baada ya kutoa shape kama hivyo ya kipenyo chetu, nitaendelea kutoa shape kama hivi ambavyo unaniona mimi natoa. Na kwa upande wa urefu wetu ni inchi 15 na robo. Nimepima hii 15 na robo kwa sababu chini kuna kuja kipande cha kuvuta marinda. Kwa utapima 15 na robo kama hivi ambavyo unaniona mimi nafanya, na baada hapo utakata kipande chako, na wakati wa kukata utaanza kukata chini kwanza, halafu utakuja juu. Kwa baada ya kukata chini hafu yako itaonekana kama hivi, na baada hapo utaikunjua kwa ajili ya kukata ile inchi 6 na robo ambayo tumepata juu. Kumbuka kwamba hii ni solo toboa, na solo toboa kukata kwake utachukua mzunguko wako wa tumbo na kugawanya kwa 6.28, haina inchi za kushonea. Baada hapo utaweka alama kama ambavyo umeniona mimi nimeweka, na baada ya kumaliza kuweka alama, sasa twende tukaone jinsi ya kushona. Kwa upande wa kushona, kwanza utashikilia dati zako kama hivi ambavyo unaniona mimi nimeshikilia, na utakwenda kushona. Kwa baada ya kumaliza kushona, dati zako zitaonekana kama hivi ambavyo unaniona mimi. Baada ya kumaliza hapo sasa, ukipima upana wetu ni inchi 12 na inchi 1 kwa ajili ya kushonea, kwa itakuwa 13.5, na ndio hii hapa. Kwa hiyo hapo kuja ukitoa nusu inchi huku na huku utabakiwa na 12.5, na ndio mzunguko wa tumbo letu. Baada ya kumaliza hapo sasa, kinachofuata utachukua mikanda yako na utaishonea kwa robo kama unavyoshona mkanda wa gauni ya kawaida. Kwa baada ya kushona utageuza, na baada ya kugeuza mikanda yangu inaonekana hii hapa. Kwa upande wa mikanda, wakati wa kukata mikanda unatakiwa ukate mikanda ya inchi 60 kwa 60. Kwa baada hapo utakwenda utashonea na vile vimikanda vya kukatakata, na baada hapo utakuja utapima urefu wa pembeni. Kwa urefu wa pembeni huku ni inchi 7.5, tukitoa nusu inchi kwa upande wa juu na nusu inchi kwa upande wa chini, tutabakiwa na inchi 6 kamili, 6.5. Kwa baada hapo utatoa inchi 2, yani utapima inchi mbili mbili ndio Urefu ambao tunataka upishane. Kwa utapima inchi mbili mbili mpaka unapofika. Na baada ya kupima inchi mbili mbili utabakiwa na nusu inchi chini, nusu inchi juu. Kwa ukihesabu hivyo utapata vile vipisi vinne. Baada hapo unatakiwa uweke alama pande zote mbili, na kuweka alama tutakata kidogo ili kipande chetu wakati tunaweka mikanda kisije kikapishana. Kwa hiyo utaweka alama kama hivi ambavyo unaniona mimi naweka. Na baada ya kuweka alama sasa utachukua huu mkanda wako ambao umeushona, na baada hapo tutaukata kwa kupima inchi mbili mbili kama hivi na kukata vipisi 8, kwa sababu upande wa kulia vinne na upande wa kushoto vinne. Kama unavyoviona vipisi vya inchi mbili viko 8 kama hivi hapa. Baada ya kumaliza hapo utachukua hafu yako kama hivi, na baada ya kuchukua hafu yako utavikunja kama hivi ambavyo unaniona mimi nakunja. Ile sehemu ambayo tumeshonea tutaiweka kwa chini, na baada hapo utakuja utashonea kwa nusu inchi kama hivi ambavyo unaniona mimi nashonea. Kwa utakuja utashonea vipisi hivi vinne mpaka umalize. Baada ya kumaliza kushonea upande wa kwanza, utakwenda utashonea na upande wa pili, kwa sababu viko pande zote mbili. Kwa hiyo nako utakwenda utashonea kama hivi ambavyo nakuelekeza. Na baada ya kumaliza kushonea pande zote mbili, kinachofuata sasa utashonea mikanda juu. Kwa upande wa juu utachukua mkanda wako kama hivi ambavyo unauona na kupima nusu inchi, kwa sababu tunakuja kugeuzia kwa nusu inchi. Kwa hiyo utapima nusu inchi, na baada ya kupima nusu inchi utaweka mkanda wako kama hivi ambavyo unaniona mimi naweka, na baada hapo vile vile utashonea, na kushonea utashona mikanda yote miwili. Utaanza mkanda wa kwanza kama hivi, na utakwenda utashonea mkanda uliobaki kama hivi ambavyo nakuelekeza. Baada ya kumaliza kushonea mikanda yote miwili, kwa hiyo hafu yako itaonekana kama hivi. Baada ya kushonea hivi sasa, unachotakiwa kufanya ni kuja kushonea na kipande cha kitambaa ili uweze kugeuzia. Kwa hapa tunatoa ile sehemu ya ncha ambayo niliiweka, tunaitoa ili tuweze kuweka kipande chetu vizuri. Baada ya kumaliza kukata, kwa utachukua kipande chako kile ambacho kina upana wa inchi 1.5 na urefu kwa hapa haupungui inchi 40. Kwa baada ya kumaliza hapo, unachotakiwa kufanya ni kuchukua hiki kipande na kuweka kama hivi kwa ajili ya kushona kwa nusu inchi. Kwa tutashonea kwa nusu inchi hapa ili tuweze kugeuzia au tuweze kuficha huu uchafu ambao tunashona. Kwa utashona kama hivi ambavyo unaniona mimi nashona, endelea kuangalia. Baada ya kumaliza kushona, kinachofuata utapunguza upana wa nyama hizi ambazo tumeshona. Kwa utapunguza kama hivi ambavyo unaniona mimi napunguza, ili unapokuja kugeuzia uweze kugeuza kwa urahisi. Utapunguza na utakatakata kidogo ili kukupa wewe urahisi wa kugeuza kipande chako ambacho umeshona. Utafanya kama hivi ambavyo nafanya mimi. Kwa baada ya kumaliza kukata kama hivi, kinachofuata sasa utageuza kipande chako kama hivi ambavyo unaniona mimi nageuza. Kwa hiyo endelea kuangalia.
Baada ya kugeuza kipande chetu kitaonekana kama hivi, lakini wewe kama utataka kugeuzia na kipande hiki hiki, kwa hiyo utakata vipande vya mbele viwili kama unavyofanya kipande cha kugeuzia na lining. Baada ya hapo, kwa hiyo tayari tutakuwa tumemaliza. Na baada ya kumaliza hapo, utachukua kipande chako utakunja mara mbili kwa ajili ya kuweka alama katikati. Baada ya kumaliza hapo, tumepima upana wetu hapa, tumesema ni inchi 25, ambao ukigawanya mara mbili utapata inchi 12.5. Kwa mbele itakuwa ni inchi 12.5. Utachukua hafu yako ya chini ile na utachukua na kuipima inchi 12.5 ambayo ukigawanya mara mbili utapata 6 na robo. Ndio hii 6 na robo, na baada ya kupima utaweka alama ili ujue wapi unaishia. Baada ya kuweka alama, kinachofuata sasa, pale ambapo umeweka alama utapima nusu inchi, kwa sababu tunashonea kwa nusu inchi, utapima nusu inchi, na baada ya kupima kwa nusu inchi utakata kama hivi ambavyo unaniona hadi pale kwenye nusu inchi. Na baada ya kumaliza kukata, sasa kinachofuata sasa, sehemu ambayo hii imebaki utapima urefu wake, na baada ya kupima urefu wake huku utakuja kuweka kigeuzio, utaona mbeleni. Kwa baada ya kumaliza hapo, kinachofuata sasa utachukua kipande chako ambacho kipande hichi ni sehemu ile ambayo tumepima kinaishia kwenye inchi 30, utaunganisha na kipande kingine, lakini cha kwako wewe kinatakiwa kiwe kimetimia moja kwa moja. Baada ya kuunganisha tutakikata kwenye inchi 38. Bora kizidi upunguze kuliko kuwa kidogo. Na kwa upande wa upana tumesema hiki upana ni inchi 1.5. Kwa baada hapo utachukua kipande chako cha juu na utachukua hafu yako ya chini na utaweka alama pale ambapo tumeweka katikati. Na baada ya kumaliza hapo utashona ile inchi 12.5 ambayo tumeipima. Na kwa hiyo utaendelea kushona na kushona, utaweka kama hivi, utaweka pini katikati ili uweze kujua wapi inapoishia. Na baada ya kumaliza hapo utapima nusu inchi, kwa sababu tunashonea kwa nusu inchi, utapima nusu inchi kama hivi ambavyo unaniona mimi napima. Baada ya kumaliza kupima utaweka kitambaa chako au hafu yako ya juu na chini na kuvishonea kama hivi ambavyo unaniona mimi nafanya. Tafadhali endelea kuangalia. Kwa baada ya kumaliza kushonea utaonekana kama hivi, hafu yako itaonekana kama hivi, tayari imeshakaa vizuri. Kwa hiyo kinachofuata sasa tunakwenda kuweka kigeuzio kwa upande wa nyuma ili tuweze kuweka plastiki. Na kigeuzio chetu ni hiki hapa, nacho utakichukua na kupima nusu inchi, kwa sababu tunashona kwa nusu inchi. Kwa utapima nusu inchi na kushona mwanzo hadi mwisho kama hivi ambavyo unaniona mimi nashonea. Kwa hiyo utashona mwanzo hadi mwisho kwa kupima nusu inchi. Tafadhali endelea kuangalia. Baada ya kufika mwisho kama hivi ambavyo umeniona mimi nimefanya, kinachofuata sasa utakuja ugeuzie na kugeuzia, utageuza kama hivi. Kwa utachukua sehemu ya juu kidogo kama robo, na baada hapo utageuzia kama hivi ambavyo unaniona mimi nafanya, ili tuweze kupitisha plastiki. Kwa utageuza kama hivi na kuendelea kushona kama hivi ambavyo ninavyokuelekeza. Tafadhali endelea kuangalia.
Kufika mwisho kugeuzia, kwa hiyo utakata kipande kile ambacho kimezidi, na baada ya kukata kipande kilichozidi, sasa ni wakati wa kuweka lastiki. Kwa upande wa lastiki mzunguko wetu ni inchi 25, lakini nusu ya 25 ni inchi 12 na nusu. Kwa hiyo lastiki yetu kwa sababu inakwenda nyuma tu, tutapima mzunguko wa inchi 12 na nusu. Kwa lastiki yetu itakuwa ni inchi 12 na nusu. Tayari tumeshaikata lastiki yetu na ukipima ni inchi 12 na nusu. Na baada hapo utachukua pini kama hivi ambavyo unaniona, na baada ya kumaliza hapo utaingiza lastiki yako kama hivi ambavyo unaniona mimi nafanya. Kwa utaingiza lastiki yako hadi utakapokaribia kufika mwisho wa lastiki kama hivi, na baada ya kumaliza utachukua hafu yako ya juu ile utaiweka kama hivi ambavyo unaniona mimi naweka. Sehemu ile ambayo tumeshonea kwa ajili ya kugeuza kwenye hafu ya juu ndiyo ambayo utaigongea na lastiki. Kwa utaigongea na lastiki kama hivi ambavyo unaniona mimi nafanya. Baada ya kumaliza kuigongea na lastiki, utakata nyuzi zako kama hivi na kuendelea kupitisha lastiki yako hadi utakapofika mwisho. Tafadhali endelea kuangalia. Baada ya kufika mwisho, lastiki yetu tunaiona hii hapa. Kwa hiyo utakapofika mwisho ukiona upana bado ni mkubwa, utaivuta lastiki kama ambavyo umeniona mimi nimeivuta. Kwa utaivuta lastiki yako hadi pale utakapoona upana wako sasa uko sawa. Baada ya kuivuta, unachotakiwa kufanya kama ulivyofanya upande wa kwanza, utaishonea lastiki kama hivi, na baada ya kumaliza hapo, kipande cha lastiki kilichozidi utakikata kama hivi ambavyo unaniona mimi nafanya. Kwa hivi ndivyo inavyokatwa hiyo design hii mpya ya gauni. Kama utakuwa na swali, tafadhali niandikie chini ya comment. Pia usisahau kulike video zangu, kushare, kudownload, na kama bado huja subscribe, tafadhali subscribe kwenye channel hii ili usiweze kupitwa na video ambazo ninazokuwa ninatuma. Asanteni sana kwa kuwa nami mwanzo hadi mwisho wa video hii.